Okay, sasa baada ya kuwa umefika kwenye sehemu hii ya audience au select your target audience. Audience maana yake ni watu ambao wewe unawahitaji walione tangazo lako. Ni watu wa aina gani, umri gani, jinsia gani? Hiyo ndio tunaita nini? Target audience. Kwa hiyo kuna option ya kwanza hapa inaitwa special ad category. Na maana hapa special ad category wewe unataka watu wa aina gani? Yaani kama unavyoona hapa wamekwambia employment, unataka watu ambao ni waajiriwa au unataka watu ambao ni housing. Yaani kwamba wewe unataka watu wa aina gani? Social issues, yani watu ambao wanapenda, yani watu ambao ni waajiriwa labda, au watu ambao wanahusika na mambo masuala ya real estate, insurance, au unataka watu ambao wanahusika na masuala ya politics, kwa vitu kama hivyo inategemea na tangazo lako linahusiana. Lakini hii option ina maana sisi hatuipendelei, yani hushauri kutumia hii option, kujaza hii option ya kwanza, kwa sababu hii option ina maana inapunguza idadi ya watu wanaoliona tangazo lako. Yani itasababisha watu wanaoliona tangazo wawe ni wachache. Kwa hiyo hushauri kutumia hii option ya kwanza. Kwa hiyo sisi tutatumia option gani? Hii ya pili inaitwa automatic. Automatic ina maana Instagram wao ndo wanakuchagulia audience. Yaani kwamba wao ndo watakuchagulia audience kulingana na followers ulionao. Sasa pia hii option sisi hatupendelei kuitumia kwa sababu wanaweza wakakuchagulia audience lakini audience ile ikawa sio sahihi. Sisi tutatumia create your own, yani ina maana utatengeneza audience yako ambayo ni hii namba 3, utabonyeza hapo create your own audience. Sasa hapa utajaza audience name. Wewe unataka watu wa aina gani? Labda mimi naweza nikasema nataka all men and women. All men and women. Location unashauriwa uweke Tanzania. Labda kama ni tangazo ambalo labda unataka kutangaza duka lako ambalo lipo mkoa fulani, lakini kama ni bidhaa ambayo unaweza ukasafirisha, basi unashauriwa uweke Tanzania nzima ili ile idadi ya audience iwe ni kubwa zaidi. Lakini unapoweka labda kama ni Dar peke yake, Arusha peke yake, Mwanza peke yake, audience pia inakuwa ni nini? Ni chache. Audience inakuwa ni chache. Kwa hiyo unashauriwa uweke Tanzania nzima au nchi nzima. Kwa hiyo sisi tuka Tanzania, unaona, tutaweka Tanzania. Alafu interest sasa hapa ndo pale sasa nilikuwa nakwambia wewe unataka watu wanaopenda nini? Interest, watu wanaopenda nini? Kwa hiyo sisi kwenye interest hapa, kwenye interest hatutaweka chochote. Yaani kwenye interest hatuweki chochote kwamba tunataka watu, yani tunataka wote kwa ujumla. Kwa hiyo hatutajaza hiyo option. Kwenye gender hapa sasa utachagua wewe unataka watu wa umri gani. Labda mimi naweza nikasema nataka watu kuanzia miaka 25, kwa sababu 25 ndo watu kidogo ambao wanakuwa serious katika kununua kitu fulani. Age male, yani 25 kuendelea. Jinsia male and women. Male and female. Napiga okay. Kwa hapa hii ndo audience yako utapiga nini? Utapiga okay. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa umetengeneza audience yako, ina maana itaonekana hapa men and women age 25 Tanzania location. Watakwambia hapa chini edit. Kama unataka kuedit basi utaedit hapo chini, lakini kama ipo sahihi basi unapiga nini? Next. Sasa kwenye budget hapa, kwenye budget hapa ina maana hii ni dola per day, ambao dola moja ni sana 2300 mpaka 2400. Kwa hiyo unataka kila siku unatumia budget kiasi gani? Sasa kupitia Instagram unashauriwa at least kwa siku utumie hata dola 3 kuendelea, dola 3 kuendelea. Lakini kama utakuwa labda kiuchumi upo vizuri, unaweza ukatumia hata kama ni dola 2, haina shida, ukatengeneza tangazo. Lakini unashauriwa dola 3 ndio inaleta matokeo mazuri kupitia nini? Instagram. Facebook hata dola 2 unaweza ukatengeneza. Lakini pia hata Instagram unaweza ukatengeneza hata dola 1 Instagram unaweza ukatengeneza na watu wakakufuata tu vizuri. Kwa hiyo sisi tutaweka labda $3 kila siku, daily budget. Hii ni daily budget. Au unataka lirani kwa siku ngapi? Ina maana sisi tunaweka siku 4, na hii ndo siku ambazo, yani idadi ya siku ambazo unashauriwa uziweke idadi hizo, yani kwamba kuanzia siku 4 kuendelea. Kwa hiyo tutaweka siku 4, tutapiga next. Kwa hiyo tukifika hapa